Kwa wiki yote hii habari kubwa ni kuhusiana na shambulizi la rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye siku ya tarehe 13 Julai mwaka 2024 alipigwa risasi kwenye sikio akiwa kwenye maandalizi ya kampeni za urais wa Marekani za mwaka 2024. Tukio zima mpaka kupigwa kwake kwa risasi nililieleza katika video iliyopita, hivyo kama hukuiona unaweza kupitia kisha na uendelee na hii. Muda mchache baada ya Donald Trump kushambuliwa, kila mmoja alitaka kujua ni nani hasa alifanya shambulizi hilo. Kila mtu alishangaa baada ya kujua aliyefanya shambulio hili la kutisha ni kijana wa miaka 20 tu, na baada ya muda FBI wakatoa utambulisho wake kuanzia sura mpaka jina. Lakini kubwa zaidi, watu walitaka kujua kwa nini kijana huyu alifanya mashambulizi dhidi ya Donald Trump na mkutano wake, na ilikuwaje kijana mdogo akapenya mpaka juu ya paa la jengo bila polisi, usalama wa taifa yani Secret Service pamoja na FBI kujua. Je, kijana huyu ana mafunzo gani ya kivita? Na je, kuna nani nyuma yake? Maswali yalikuwa mengi sana, hivyo FBI wakishirikiana na vyombo vingine vya kiintelijensia Marekani ikabidi waingie kazini ili kujua wana deal na mtu wa aina gani. Japokuwa kijana huyu alikwisha uawa sekunde kadhaa baada ya kufyatua risasi, ilikuwa ni muhimu vyombo vya usalama kuleta majibu kwa watu. Hivyo katika video hii nimekuandalia mambo ya kushangaza ambayo FBI waligundua katika uchunguzi ambao bado unaendelea. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kijana huyu anaitwa Thomas Matthew Crooks. Alikulia katika kitongoji cha Betheli katika eneo lililopo takribani mwendo wa saa 1 kwa gari kutoka mahali ambapo kulikuwa na mkusanyiko wa Donald Trump. Wazazi wake wote ni washauri wa masuala ya maisha, na hii ni kulingana na rekodi za watu wa Pennsylvania. Baba yake alikuwa akitoa huduma kama mshauri wa masuala ya afya ya kitabia. Mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa eneo ambalo familia hii ilikuwa ikiishi alidai alikutana na wazazi wa Thomas mwaka mmoja nyuma alipokuwa akiwania nafasi ya kuingia katika baraza la wawakilishi wa eneo hilo. Hakukumbuka mazungumzo kamili, lakini anakumbuka walikuwa ni watu wazuri wanaosikiliza. Siku ya Jumapili, wachunguzi wa serikali walisema kijana huyu alifanya mashambulizi akitumia bunduki aina ya AR-15 ambayo ilinunuliwa na baba yake. Katika mfululizo wa maelezo mapya, FBI walisema wanachunguza tukio hilo na kwa haraka haraka wanaweza kuhisi ni ugaidi wa ndani ya nchi, yani domestic terrorism. Na walisema haya kutokana na kwamba baada ya kuanza kufanya uchunguzi, wakirudi kufuatilia nyendo za bwana mdogo Thomas, walikuta ameacha vilipuzi kwenye gari aliloenda nalo kwenye tukio hilo. Hii ilionyesha kwamba kijana huyu hakuwa na wazo la kumshambulia Donald Trump pekee, pengine alitaka kuwashambulia hata watu waliohudhuria kwa kutumia vilipuzi hivyo. Katika ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii, FBI na vyombo vya usalama wamekuwa wakirahisishiwa sana kazi, kwani watu wengi huweka taarifa zao muhimu katika mitandao ya kijamii. Hivyo inapotokea mtu amejihusisha na tukio kama hili, ni rahisi kujua huyo mtu ni wa aina gani, anaamini katika nini, mawasiliano yake yakoje. Lakini kwa kijana Thomas hali iko tofauti sana, kwani licha ya kuwa watu wa umri wake wengi wapo katika mitandao ya kijamii, Thomas yeye aliweka taarifa chache sana kuhusu yeye ni nani, anaamini katika nini, au kwa nini aliamua kuelekea kwenye mkutano wa Donald Trump. Kutokana na hilo, FBI, wachunguzi wa masuala ya teknolojia na mafundi mitambo wa serikali kutoka sehemu mbalimbali wamekusanyika ili kufanyia kazi kesi hii. FBI baada ya kupata kibali cha mahakama walijaribu kuingia kwenye simu ya Thomas ili kujua zaidi kuhusu mpango na nia yake, hasa kwa nini alifanya mashambulizi, kwani endapo angekuwa anashirikiana na kikundi fulani cha kigaidi au cha maadui, basi bila shaka mawasiliano yake yangeonekana katika simu. Rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden alisema kwamba maafisa hawakugundua chochote katika simu ya Bwana Thomas. Kijana huyu hakuwa na akaunti hata katika mitandao ya kijamii mikubwa ikiwa ni pamoja na Facebook na Instagram. Katika uchunguzi wao, FBI walikutana na akaunti ya Thomas katika mtandao wa kijamii unaoitwa Discord. Hivyo ikabidi wawasiliane na wamiliki wa mtandao huo ili kuweza kupata taarifa zaidi. Baada ya uchunguzi, kampuni hiyo ilisema kwamba nukuu, akaunti hii ilitumiwa mara chache sana na hatujapata ushahidi wowote kwamba ilitumiwa kupanga tukio hili au kujadili mambo yake ya kisiasa.
Mwisho wa nukuu. Na kwa wale wanaohisi kwamba kijana huyu alifanya shambulio hilo kutokana na chuki dhidi ya sera za Donald Trump au chama cha Democrat, FBI waligundua kuwa kijana huyu pia ni mwanachama wa Republican. Kila eneo FBI walilogusa waligundua hakukuwa na ishu yoyote ya kutilia shaka, na wala katika mafaili yao kijana huyu hakuwa katika orodha ya watu walio chini ya uchunguzi wa FBI. Afisa wa FBI alithibitisha kuwa Thomas hakuwa na historia yoyote inayotia shaka. Kijana huyu inasemekana alipenda sana kucheza chess, magemu ya video na alikuwa akijifunza jinsi ya kuchapa code, na taarifa hizi walizipata kulingana na mambo aliyokuwa akiyatafuta mtandaoni. Wanafunzi wenzake waliosoma pamoja shule ya sekondari wanamkumbuka Thomas kama mwanafunzi mwenye akili aliyekuwa na marafiki wachache sana, lakini pia hakuwahi kuonyesha tabia yoyote ya kuleta shaka. Miezi miwili Thomas alihitimu elimu yake ya juu akitunukiwa shahada ya sayansi ya uhandisi. Pia alikuwa mmoja wa wanafunzi 20 waliotunukiwa tuzo ya dola za Kimarekani 500 kwa kuwa bora katika masomo ya hesabu na sayansi mwaka huo. Na katika uchunguzi ulioendelea mtandaoni, FBI waliona video ya kijana huyu iliyorekodiwa mwezi Aprili mwaka 2022 iliyokuwa katika ukurasa wa Facebook wa shule hiyo ikimwonyesha Thomas akimwelezea mwanafunzi mwingine namna ya kufanya coding. Baada ya kuhitimu chuo, Thomas alienda kufanya kazi katika nyumba ya uuguzi akisaidia kugawa chakula. Wachunguzi walipofika katika kituo hicho na kuulizia habari zake, walidai alikuwa akifanya kazi zake vizuri tu na wala hakukuwa na jambo la kutilia shaka juu yake. Bwana Thomas alikuwa akifanya kazi zake vizuri katika kituo hicho cha usaidizi wa lishe, kituo kilichoitwa Bethel Park. Msimamizi wa kituo hicho aitwaye Messi Grimm alipohojiwa zaidi kuhusu Thomas, alidai kuwa kila mmoja alishangaa baada ya kujua kijana huyo ndiye aliyehusika na shambulio la risasi, kwani alisema kwamba alifanya kazi zake bila wasiwasi na wala hakutaka kusimamiwa. Ni kijana aliyekuwa vizuri sana na utendaji wake wa kazi ulikuwa vizuri sana. Mpaka sasa kijana huyu anawaumiza vichwa wana usalama wa Marekani, kwani hawaoni sababu ya yeye kufanya shambulio hilo. Na hata wakiangalia historia yake ya masuala ya akili, kijana huyu ana afya njema, wala hana historia yote ya vurugu. Hili ni tukio la kipekee sana, kwani ni mara chache sana kuona mtu anafanya tukio kama hilo huku akiwa hana historia ya aina yoyote. Jambo moja tu lilibaki mezani. FBI walikuja kugundua kuwa bwana mdogo anapenda sana mitutu tangu akiwa shule, na hii ni kutokana na tisheti aliyoivaa ambayo huuzwa na mmiliki wa channel ya YouTube aitwaye Matt Carriker, ambaye amekuwa akiweka video kadhaa za kujihusisha na majaribio yanayohusiana na bunduki. Lakini pia FBI walipoongea na baadhi ya watu waliosoma na kijana huyu, walidai kuwa akiwa shule aliwahi kujiunga na timu ya kulenga shabaha, lakini alikuwa na uwezo mdogo sana, hivyo hakufanikiwa kupita katika mchujo wa kwanza wa kuingia katika timu hiyo. Hivyo inahisiwa huenda kijana huyu alienda kufanya mashambulizi hayo ikiwa ni sehemu yake ya majaribio tu, lakini bado kuna maswali mengi yanahitaji kujibika. Tukio hili linadaiwa ni moja kati ya blanda kubwa katika masuala ya usalama kuwahi kutokea nchini Marekani, na hivi sasa baadhi ya watu wanapendekeza kuwa maofisa wa usalama waliokuwa zamu katika tukio hilo wote wawekwe katika uchunguzi. Jambo la kushangaza ni kuwa kuna baadhi ya watu wanahisi tukio hili ni feki, ya kwamba Donald Trump amelitengeneza ili kupata huruma ya watu. Je, unadhani tukio hili ni feki? Niandikie kwenye sehemu ya comment, na pengine comment zikiwa nyingi tunaweza kuleta video ili kulichunguza kwa kina ili kujua kama tukio hili ni feki au ni halisia. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.